جاد سحاب الخير بين الغمائم.
Leo katika Je Wajua tuzungumzie mdalasini na faida yake kiafya. Mdalasini ni kiungo ambacho hupatikana kwenye magome ya miti ya mdalasini. Hutumika kwenye vyakula vitamu. Mdalasini hutambulika kwa rangi yake ya kahawia. Tuangalie sasa faida za mdalasini kiafya. Mdalasini hutibu fangasi wa miguu. Miguu inanuka au una fangasi kwenye vidole? Mafuta na majani ya mdalasini yana nguvu ya kuponyesha tatizo hilo. Unaweza kutumia mdalasini mzima, chai ya mdalasini au mdalasini ya unga, ukachanganya na mafuta yake matone machache, kisha ukaloweka miguu yako kutoa harufu mbaya pamoja na fangasi. Mdalasini husaidia kuboresha uwiano wa sukari mwilini. Iwapo mdalasini ukatumika kwenye chakula cha mtu mwenye kisukari, inasaidia kurekebisha kiwango cha sukari mwilini. Pia kwa wale wenye kisukari aina ya pili, inasaidia kuboresha uwezo wa kuweka sawa kiwango cha sukari mwilini. Pia mdalasini husaidia kupambana na vitendo vya kuvuja damu. Kipindi unapopata majeraha mwilini, seli hai za kuzuia damu kuvuja hushikana ili kuzuia damu. Kama zitakaza, damu itaendelea kumwagika. Mdalasini husaidia kuzuia kuganda kwa seli hizo. Mdalasini pia husaidia kuondoa fungus wanaoathiri baadhi ya sehemu mbalimbali, ikiwamo sehemu za siri za mwanamke. Mdalasini umegundulika kuwa ina uwezo wa kuzuia fangasi hao. Inavyosemekana kuwa mafuta ya mdalasini hupigana na fangasi wa Candida. Iwapo ukichanganya chai ya mdalasini na mafuta ya magome ya mdalasini, pia huongeza kinga mwilini. Mdalasini pia ni tiba ya kuchua. Mafuta ya mdalasini ni mazuri katika kupumzisha na kupunguza maumivu ya misuli. Tunashauriwa kuwa kupaka mafuta yake wakati wa kuchuliwa. Pia unaweza kuweka matone machache kwenye maji ya kuogea kuondoa uchovu pamoja na maumivu. Kwa mwenye matatizo ya fizi na meno, mdalasini husaidia kuondoa bakteria bila kuharibu meno au fizi. Kwa matatizo ya moyo, badala ya kutumia siagi na jamu kwenye mkate, pakaza asali na mdalasini ya unga, kula kama kifungua kinywa asubuhi. Inasadikika kuwa husaidia kuepuka kuziba kwa mirija ya damu kwenye moyo, mshtuko wa moyo na kujaa kwa mafuta kwenye mirija ya damu. Mdalasini pia husaidia kwa mtu aliyepooza. Pakaza mafuta ya mdalasini sehemu iliyoathirika na uchue polepole. Nafanya chai ya asali na mdalasini na unywe kila siku kupunguza maumivu ya viungo. Kwa nywele zenye kutoka ama kukatika, changanya mafuta ya moto ya zaituni, asali kijiko kimoja cha chakula na mdalasini ya unga kijiko kimoja cha chai. Pakaza kwenye nywele zako, kaa nayo kwa muda wa dakika 15, kisha osha nywele zako. Kwa mwenye maumivu ya jino, mdalasini husaidia. Chukua mdalasini, pakaza mchanganyiko wa asali pamoja na mdalasini ya unga kwenye jino linalouma. Mdalasini pia husaidia kuondoa mafuta mwilini. Tia asali na mdalasini ya unga kwenye maji ya moto au chai ya majani ya kijani ambayo tunaweza kuita green tea na unywe. Kwa mwenye mafua na kifua, mdalasini husaidia pia. Chukua maji ya asali ya moto kiasi pamoja na mdalasini ya unga kidogo na unywe. Inasaidia kuupa mwili kinga dhidi ya maradhi, hasa kwa kipindi cha baridi. Mdalasini pia husaidia kwa mtu aliyevimbiwa. Tia unga wa mdalasini kiasi kwenye kijiko cha asali na ule kabla hujala kitu. Hii husaidia kupunguza kiungulia na kuepuka kuvimbiwa. Kwa mwenye chunusi, changanya asali na mdalasini, kisha pakaza sehemu zenye chunusi kabla ya kulala na osha kwa maji ya uvuguvugu siku inayofuata. Mdalasini husaidia kwa mtu mwenye uzito wa kupitiliza. Changanya asali kijiko kimoja cha chai pamoja na mdalasini ya unga nusu kijiko cha chai pamoja na maji yaliyochemshwa. Kunywa kila siku asubuhi nusu saa kabla hujala chakula cha asubuhi. Kwa harufu mbaya mdomoni, jinsi ya kufanya: sukutua maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali pamoja na mdalasini ya unga ili kufanya kinywa kisiwe na harufu mbaya. Ukiachana na asali na mdalasini kutumika kama tiba za asili, pia tunashauriwa tupike vyakula vyenye kuchanganywa na mdalasini pamoja na asali.
بين العوالم، وجاد سحاب الخير بين الغمائم، وجئت كما جاء.